Kamuumiza sana, yaani kampiga sana, na imefika kipindi mpaka kampasua. Na hapo ndo ponye ponye mimi nilikuwepo. Ningekuwa sijaingia katika chumba chake kwenda kugombelezea ule ugomvi, angemuua kabisa. Na binti mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa hiyo mwambie kaka yako, kuna siku tutakuja kuokota maiti huko.
Nakufahamu vizuri, baba yako, mama yako, hata babu yako pia. Ni binti uliyeishia kidato cha pili. Ni binti uliyedharau makanyo ya wazazi wako, ukaacha shule, ukakimbilia mwanaume. Mayasa, siku zote ukweli humweka mtu huru. Wengi wako gerezani kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Gereza ni chungu sana ukiwa nje, hata ukiingia ndani ni chungu zaidi. Wapo waliofungwa miaka 30 au zaidi ya miaka 30 kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Na hata wewe usiponiambia ukweli leo utapoteza mwelekeo. Iko hivyo Mayasa, na nafahamu kila kitu. Leo nataka nithibitishe kabla hujapigwa hukumu na kuvalisha lile vazi lenye namba. Niambie ukweli, mimi nitakusaidia.
Niliishi maisha magumu sana, maisha ambayo hata mtu wa kawaida hawezi kuvumilia. Niliteseka, nilinyanyasika, nilipigwa, na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi magumu.
Giza linazama, taswira inapotea.
Odi. Asante. Samahani. Dalima nimemkuta.
Eh, yupo ndani. Lei, na mgeni wako.
Karibu.
Asante. Samahani. Niko hapa kwa sababu ya kuitetea ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu, lakini mpaka sasa akirudi nyumbani ananipiga. Chakula nikipika hali, hata mapenzi na mimi yamepungua. Na nimekuja kugundua kuwa wewe ndo unayetoka na mume wangu. Dada, naomba uachane na mume wangu. Nampenda sana. Nadhani hata wewe mapenzi unayajua yanauma kiasi gani. Naomba niachie mume wangu, dada yangu.
Umenivunjia heshima. Umenivunjia heshima. Hivi ulipotoka huko kote kuja hapa kuja kunieleza mambo kama hayo? Eh? Hivi sijui nikwambieje. Naomba sikiliza nikwambie tu kitu, yani kitu kifupi tu yani. Naomba ukakae na mume wako, mukae muyaongee. Umeshaelewa eh? Naomba ukakae na mume wako muyaongee. Hivi huo umri uliokuwa nao wewe, sasa hivi si ulitakiwa uwe shule? Eh? Sasa hivi si ulitakiwa uwe shule? Nikuulize swali. Hivi unaenda
Wapi?
Igunga?
Sipajui.
Kweli nimeamini wewe bado mdogo. Bado mdogo. Nenda ukasome. Kasome mama.
Yaani ukitaka kumteka mume haswa ukasome. Nakueleza. Umeshaelewa? Ndio maana mume wako kakukimbia. Kuna vitu anavyovipata kwa mtu mzima. Karibu tena.
Mayasa, hey, Mayasa, Mayasa, oh.
Mariamu, umeyaona hayo?
Niambie. Sio vizuri bana. Sio vizuri. Mapenzi yanauma.
Hadi wewe.
Leo umetembea na mume wangu, kesho utatembea na mume wangu. Sio vizuri.
Jamani.
Mayasa, Mayasa, oh. We Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah.
Wenyewe.
Giza linazama, taswira inapotea. Umegombana na ndugu, marafiki
Habari yako shemeji? Marhaba.
Karibu.
na majirani.
Dada yako nimemkuta?
Yupo.
Naomba uniitie.
Haina shida.
We Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada.
Za habari.
Safi.
Mimi nimekuja. Toka jana napiga simu yako haipatikani. Nikajua labda umekutwa na matatizo.
Matatizo makubwa tu, sio madogo. Jana mke wako amekuja hapa amenifanyia fujo. Sina hamu hata na wewe. Sina hata hamu na wewe. Yaani kama umemtuma wewe mwanamke wako, naomba tu haki. Yaani sitaki kabisa. Naomba tu ubaki na mke wako. Maana kuja kwangu mimi umenisababishia matatizo.
Yaani mke wangu mimi amekuja hapa kuanzisha ugomvi.
Kwani una mwanamke mwingine yupi? Si ndio ule kitoto chako kile unachokifugisha ndani tu mule?
Sawa, nitakuletea majibu.
Giza linazama, taswira inapotea. Umegombana na ndugu, marafiki na majirani. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa,
Oya, oya.
Mwanamke mbaya.
Oya, vipi mwanangu? Eh? Vipi mwanangu?
Tena una bahati. Nilikuwa nataka nikupige hiyo tabia kwenda kwa mwanamke wangu, kwa mwanamke wangu mimi ninayempenda mimi, unaenda kufanya fujo. Ni nini hasa unachokitafuta?
Hivi wewe sungura uko timamu kweli?
Ndiyo.
Kwa nini unampiga huyo mwanamke kila siku?
Ni kwa sababu hana adabu.
Unajua sisi tushachoka kuzungumza kila siku unajua. Alafu unampiga mwanamke kakukosea nini? Kisa alichokukosea wewe ni nini?
Ni kwa sababu hana adabu. Anatoka hapa anaenda kwa mwanamke wangu kwenda kuanzisha ugomvi.
Yule kwenda kugombania haki yake na maana yani yeye akae kimya tu. Yaani wewe unaenda unamchiti yeye akae kimya, si ndio?
Sikiliza, mimi ni mwanaume na ni mwanaume nilokamilika. Na kama haniheshimu kwa nini siwe na mwanamke mwingine?
Kwa hiyo na yeye atafute mwanaume mwingine, si ndio?
Nampiga.
Kwa nini umpige sasa?
Kwa sababu ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Oya mwanangu, ujue wewe mimi nakwambia kila siku. Ujue unachokifanya wewe sicho kabisa ujue. Unakosea, yaani unamkosea kabisa yule mwanamke. Sikia bro, mwanamke apigwi. Mwanamke akikosea unamweka kati, unaanza kuzungumza naye taratibu. Lakini wewe unaanza kumpiga. Ni yako nini umuue? Kama umtaki si umuache. Kila siku unaambiwa muache kama umtaki. Shida ni nini?
Ila wewe ndo hauko sawa. Wanawake ambao walikuwa wanabembelezwa ambao hawapigwi ni wale wanawake wa zamani, lakini sio wa sasa hivi. Unamuoa leo, kesho unamkuta barabarani anasutwa.
Mwanamke maneno ndo ambayo yanampiga, sio ngumi. Hivi wewe kweli kweli mkono huu wa kumpiga mwanaume mwenzio unaenda kumpiga mtoto wa kike? Unaenda kumkaba. Haya, umemuua.
Potelea bondeni, mbwela unajisahau sana. Mwanamke hapigwi ni misemo ya zamani, wanawake waliokuwa na adabu, sio wanawake wa sasa hivi. Unamuoa sasa hivi unamkuta kwa jirani anafanya umbea.
Wewe dada, hakuna mtu mbea, hakuna mtu mbaya kama dada yako. Mbona mimi nakaa namvumilia?
Ni kwa sababu ni mjinga.
Kwa hiyo mimi mjinga, si ndio?
Ndio.
Ah, kwa hiyo wewe unalizika mimi nilidunde dada lako, alafu
Piga. Si hana adabu. Mpige dada yangu kwa sababu hana adabu.
wewe unakosea sana yani. Yaani sijawahi kuona wanaume ambao wanashindwa kutumia akili zao kama wewe yani.
Mayasa, Mayasa, Mayasa,
Sikiliza, hichi ninachokifanya ni maamuzi ya familia yangu.
yeah, yo, oh, oh, ah. Mayasa, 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 oh, Mayasa, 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 oh. Umeacha shule Mayasa, Mayasa, oh. Umekimbilia Bwana Mayasa, Mayasa, oh. We Mayasa, we Mayasa, we
Wewe si ndio kila siku unasababisha mimi nagombana na mume wangu. Si ndio kila siku unasababisha mimi nagombana na mume wangu. Kila siku nagombana na mume wangu. Yaani mimi napigwa kwenye ndoa yangu kwa sababu
Usiniletee ujinga mimi hapa. Wewe mume wako, mume wako, mume wako usiniletee.
Wewe
Toka hapa. Wewe ukachukua ukajitamba una mume yule. Unakuja nyumbani kwangu unanivaa wewe.
Nakwambia bwana, mwache. Mwache.
Yaani wewe mtoto wewe.
Achana naye.
Hivi watoto wengine sijui wapoje.
Achana naye bwana.
Sio hivyo Mariamu, mama anayefanya unaona mazuri. Yeye aingia tu ndani mwangu bila kwa nini? Asiseme hivyo wewe.
Mayasa, oh. We Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah. Giza linazama, taswira inapotea, umegombana na ndugu marafiki
Ni siku kadhaa sasa, kila nikijaribu kukwambia unajifanya haunielewi. Wewe ni mke wangu mimi. Naona kama unayasahau majukumu yako eh?
Najua majukumu yangu, lakini leo na siku ya tatu bado naumwa. Naomba univumilie, mimi ni wako.
Unajua ni kiasi gani siwezi kuvumilia? Unataka kunifanya niende nikatafute wanawake wengine nibebe maradhi, si ndio?
Hapana mume wangu, nakupenda sana. Na wewe mwenyewe unajua kipindi nikiwa mzima, mbona nakupa hadi unafurahi. Naomba univumilie tu mume wangu hadi kesho kutwa tuje. Utafanya unachotaka.
Naongea Kiswahili rahisi sana, lakini ni mgumu kunielewa. Unaongea tu unavyojisikia. Unanijibu vyenye unafikiria kwenye kichwa chako, si ndio? Ila unafikiria ni?
Mimi siwezi mume wangu.
Unanijibu jeuli?
Hapana.
Unanijibu jeuli?
Hapana mume wangu.
Wewe Sungura. Sungura. Oya, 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 oya. Oya vipi sasa? Mbona? Oya vipi, mbona mpiga kila siku mtoto?
Kwa nini unaingilia mambo yasiokuhusu?
Naingilia kwa sababu naishi katika hii nyumba. Alafu isitoshe kwamba wewe kila siku unampiga huyo mtoto wa kike. Eh? Mwanamke apigwi bwana. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Wewe kila siku unamtia ngumi, unamtia mabao, maana yake nini sasa?
Nimekwambia huyu ni mke wangu, nina mamlaka naye na nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile.
Hata kama asikii, mbona sisi tunaishi na wake zetu na wasikii kama nini?
Ni kwa sababu umekutana na dada yangu ni mstaarabu.
Tatizo tunavumilia na tunajua kuishi na wanawake. Wanawake wana thamani yao mzee. Sio kila siku unapiga piga tu wanawake kama ngoma. We vipi bwana?
Tunakulea ndani ya nyumba yetu, hauna ubavu wowote. That why unakaa kimya.
Unanilea mimi? Mimi unanilea wewe? Mimi nalipa kodi humu ndani. Namnunulia mke wangu mahitaji yote. Kuna siku ambayo wewe umemnunulia chakula mke wangu?
Hivi hujui kama anachukua kodi ya nyumba yule?
Hujui kama anachukua kodi ya nyumba?
Huyo
Anachukua kodi ya nyumba na wewe unapata kutumia.
kodi anachukua anaenda kucheza vikoba huko dada yako. Mimi mwenyewe namvumilia tu kila siku, ananikera kishenzi yani. Sijawahi kumpiga hata siku moja.
Sikiliza, mimi nimekuozesha dada yangu, huna sauti yoyote kwenye ndoa yangu.
Sasa sikiliza. Wewe ukitaka kumpiga huyu mtoto, kampige sehemu nyingine, lakini ukimpiga humu na mimi nipo. Oya mwanangu, kuna siku nitachoka, tutapiga na visu ujue. Mimi sipendi mwanamke apigwe.
Wameshindwa kunipiga visu ndugu zake, uje unipige visu wewe? Na wewe utaondoka.
Mayasa, nini tatizo?
Sungura kanipiga.
Kakupiga? Kisa nini mpaka akupige?
Eti alikuwa anataka haki yake, ndo nimemwambia mimi naumwa ndo kanipiga.
Pole sana mdogo wangu. Sasa embu nenda kwanza nyumbani kwa kaka. Sawa? Mimi nakuja muda si mrefu. Si umeona niko kazini hapa? Naomba kwanza uende nyumbani.
Mayasa oh, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah. Giza linazama, taswira inapotea, umegombana na ndugu, marafiki na majirani. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa, dada Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta.
Wewe vipi? Umepigwa tena?
Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia,
Mume wako kakupiga tena?
Sungura amenipiga.
dunia. Oh Mayasa, badilika.
Mayasa, utakufa wewe. Hiyo ndoa unayong'ang'ania mdogo wangu, utakufa. Kwenye maisha kuna vitu vingine natakiwa uachane navyo kama unaona havina umuhimu. Sio kila siku tunakaa tunalizungumzia hilo. Nilikwambia, dada yako kakwambia, mama yako kakwambia, umri wako wa kuolewa bado.
Yeah, oh, oh.
Lakini matamanio ya duniani
Ah.
yamekufanya uolewe mapema angali umri wako bado.
Mayasa, hey, Mayasa, Mayasa, oh.
Sawa, tumekubali umeolewa, lakini haujutii ndoa yako.
Mayasa, hey, Mayasa, Mayasa, oh.
Umekuwa mtu wa kupigwa kila siku, kila dakika.
Umeacha shule Mayasa, Mayasa, oh.
Aliyekudanganya mdogo wangu kwenye ndoa kupigwa kila siku ndio mapenzi nani?
Umekimbilia Bwana Mayasa, Mayasa, oh.
Sawa, yeye yuko wapi?
We Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah.
Ingia ndani, jiandae nikupeleke duka la madawa, angalau tu akakusafishe kidogo.
Giza linazama, taswira inapotea, umegombana na ndugu, marafiki na majirani.
Mayasa,
We Mayasa, Mayasa, We Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta.
kuna vitu havitaki kulazimisha kwenye maisha. Jambo kama limekushinda unaachana nalo, sio la muhimu sana.
Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta.
Kaka, yani kilichomkuta Mayasa, huyu mume wake amechupa mipaka sana. Hivi kweli anafikia hatua ya kumpiga Mayasa kwa staili ile kweli jamani? Hivi kakaangu hili swala wewe umelichukuliaje? Tunafanyaje?
Mdogo wangu, ujue kuna wakati Mayasa sio wa kumlaumu. Ni muda wa kumsaidia na kujua kutatua tatizo lake. Kwa sababu hata ukilaumu sana haina maana. Kama mtu kakosea, kakosea tu. Kwa hiyo Mayasa pale alipo sasa hivi anahitaji kusaidiwa. Sio muda wa kusimangwa kila muda. Mimi kuna jambo nimelifikiria. Unaonaje ukamchukua pale kazini kwako mkawa mnafanya kazi pamoja?
Inaweza ikasaidia eh?
Yeah, inaweza ikasaidia kwa sababu atakuwa anajipatia shilingi 200 200. Kwanza anakuwa hana mawazo tena ya kutafuta fedha, anakuwa yuko busy. Kwa ukimkeep busy, nahisi pia kwake itamsaidia.
Du, mimi nafikiri ni wazo zuri sana kakaangu. Inabidi tu nimchukue. Maana hili tatizo tunalichekea, lakini mwisho wa siku litatutoa machozi. Atakufa yule.
Ah, ni kweli. Ni kweli ni swala zuri ulilolifikiria. Kama itakuwa sawa basi tutakaa naye pale. Lakini vipi pale kazini? Kazi kwanza inaendaje?
Ah, biashara hivyo hivyo, siku hazifanani. Leo umefanya vizuri, kesho vibaya, kesho kutwa kawaida, yani ndo hivyo tu tunapambana.
Kazi ikiwa ngumu, uniambie tukaboost kidogo ni.
Hamna, mambo sio magumu. Yakiwa magumu nitakwambia.
Maana nina mtu wangu mmoja hivi anaitwa Sadi au mzee wa Noto. Yuko vizuri sana kwenye kuadjust. Kwa hiyo ukiona mambo magumu kidogo hakikisha una adjust bwana. Walimwengu nao watu
Mimi waga siwaamini hao watu.
uamini sasa, kwa sababu wale wenyewe wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hawajaleta na viumbe vya ajabu. Kwa wapo nao katika misingi yao, kama unavyo mtu mwingine anavyomwamini Mwamposa, lakini kuna watu wengine pia nao wanawaamini waganga. Sio kwamba unaenda kuloga umuue mtu au ufanye, ni ziada yako wewe, kinga yako wewe, kwa imani yako, kwa biashara yako. Mama, huyu mwanao kapigwa tena, na ndio maana nimekuita. Ana siku mbili toka apigwe na mume wake. Mume wake hapa hajakanyaga na wala sijamuona hata sura yake, kama unavyomuona mwanao alipopigwa.
Yaani hivi vitu vinavyoniumiza kwenye nafsi, naumia, mjue nyie watoto, sio mnanielewa? We mtoto unaniumiza wewe, ungejua uchungu nilioupata kwa wewe usingekosa kunisikiliza. Wewe unakumbuka huyu tumekaa naye vikao vingapi? Tumekaa naye vikao vingi tu huyu. Achana na habari za kuolewa, soma. Hataki, anatujibu ovyo ovyo tu, anafanya anavyotaka yeye na huyo mfuta bangi wake. Leo hii amekuja kupasuliwa, hiki sikavuna alichokitaka hiki. Kavuna alichopanda huyu. Yaani wewe usije ukaniambia tena habari za huyu.
Lakini mama, huyu ni mwanao. Eh? Huyu ni mwanao.
Sitaki kabisa. Yeye akijisikia kukaa kwa huyo bwanake akae, kama atarudi wewe na yeye mtamalizana. Mimi msinihusishe, sitaki kusikia kabisa habari za huyu mbwa huyu. Naona ananichosha. Huyu amejizaa mwenyewe na maamuzi yote anaye mwenyewe. Mtoto asionisikia wa kazi gani? Mtoto asiyomsikia mzazi wa kazi gani? Mwisho ataenda kumwambia mvuta bangi wake, mimi nisinge kukataa wewe kwa sababu ya mama yangu. Huoni kama mimi nitapata madhara kupitia huyu? Mwanangu, nakupenda sana. Naomba usinihusishe na habari za huyu. Tena usinihusishe kabisa.
Utajua wewe kaka yake. Mimi sitaki hata kusikia. Kesha nitibua nisije nikasema maneno mengi. Huyu akaja kupata madhara bure. Sitaki hata kuona.
We Mayasa, Mayasa, we Maya.
Wewe umeona unavyomkera mama yako? Yaani ukiona mpaka mzazi kakuchoka ujue kweli kachoka. Mdogo wangu, tumekusisitiza soma, haya mapenzi yapo, baadaye utayakuta. Lakini hujataka shule, hujataka kufanya kitu chochote, unataka kuolewa. Kuna vitu vingine vitakuja kukuletea madhara baadaye. Sasa nataka nikuulize swali moja. Unanisikia? Unataka kurudi kwa mume wako au utabaki hapa nikutafutie kitu cha kufanya?
Mimi bado nampenda mume wangu.
We mpumbavu nini wewe? Wewe tunakaa hapa tunazungumza na kutetea kwa mama, bado unampenda mume wako? Yaani tunakaa hapa tusuluhishe, siku ya pili umepigwa bado unatamani tena urudi kwa mume wako. Una akili wewe? Nakuuliza, una akili? Wewe bado mtoto mdogo, lakini una mambo ya kishenzi ya kipumbavu. Angalia hiyo ndoa yako. Wewe jione hujakuwa.
Ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta ya dunia.
We baba. We baba unanitafuta wewe.
Mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Unielewi kama mkwe wako au unielewi vipi?
Najua kama wewe ni mama mkwe wangu, lakini sijui ni nini unamaanisha.
Wewe unanitafuta. Maana mambo unanifanyia siyapendi. Hivi yule mtoto unamuona kama ngoma yule? Unapiga tu unapojisikia kupiga unapiga asubuhi, mchana, jioni. Basi unapiga tu.
Samahani sana Bimdashi. Kwa ninavyojua mimi, mtu unapomwozesha mamlaka yanakuwa kwa mumewe. Akinikosea mimi ni lazima nimpige.
Wapi walikoandika ukioa lazima upige? Hey, asubuhi unapiga, mchana unapiga. Kwa hiyo kwa vile umemuoa basi ukitaka kumchuna ngozi, ukitaka kumchinja, ukitaka kumfanyaje, ruhusa kwa sababu umeoa.
Kwa ninavyojua mimi, binadamu huwa hawaliwi. Siwezi kumkula mimi mwanao. Sikiliza nikwambie. Yule ni binti yako. Utakuwa na mamlaka naye endapo atakuwa kwake. Kwa sasa yupo kwangu, mamlaka ninayo mimi.
Sasa baba wewe mimi nitakukomesha, utaona.
Dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari yako?
Salama.
Nimemfuata mke wangu.
Hayupo hapa.
Ni siku tatu sasa toka alivyotoka nyumbani, na ninapata taarifa tu kuwa yuko hapa.
Hapa ni kwao. Kwa hiyo akipata matatizo hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya hapa.
Sijawahi kukutana na kaka mjinga duniani, ila wewe ni namba moja. Yule ni mke wangu mimi. Unapata wapi mamlaka kukaa naye hapa?
Hata mimi sijawahi kukutana na mwanaume mpumbavu kama wewe. Kwa sababu mwanaume kamili aliyekamilika na kujiita kweli mwanaume hawezi kumpiga mwanamke wake kama koma. Wewe sio mwanaume sahihi kwa mdogo wangu.
Wewe ni kaka tu na nyie ni wazazi tu. Mimi ni mumewe. Mmeniozesha mimi, mamlaka yote kuhusu yeye ninayo mimi, sio nyie.
Hata ninavyozungumza na wewe nahisi naongea na mtu ambaye hana akili timamu. Sasa labda nikwambie jambo moja. Ile mimi ni damu yangu na yule mimi ni ndugu yangu. Kwa hiyo nimeona nikae na mdogo wangu hapa na haturudi tena nyumbani kwako. Na kwa taarifa yako tu, sasa hivi mdogo wangu nimemtafutia kazi. Yupo mgawani na dada yake. Kwa hiyo ndoa basi. Kama unahitaji mahari yako, kama unahitaji chochote ulicholeta hapa, utapewa. Nahisi mdogo wangu alikurupuka tu kuolewa, lakini sasa hivi amejirudi.
Sawa, nitajua mimi nini cha kufanya.
We Mayasa, Mayasa, We Mayasa,
Umeivaa muda mrefu. Si umenielewa? Mateso ulikuwa ukipitia huko. Mume wako alijua kukutesa sana.
Habari yako?
Nzuri, nikusaidie nini?
Unajikuta nani kukaa na mke wa mtu mpaka sasa hivi hapa?
Hivi wewe unaijua thamani ya mke wewe?
Look your mouth when you talk with me. Huyo ni mke wangu mimi, nina mamlaka naye.
Kwa hiyo kama ni mke wako ndio umemgeuza kama ni sehemu ya mazoezi kwenye mwili wake, si ndio?
Sitaki kuongea sana. Nyanyua kwato zako twende nyumbani.
Mi siendi.
Nisikilize nikwambie. Kukaa kwako huko Kenya ndio kusikufanya ukawa na mabavu ya kumtawala kila mtu ambaye unamuona. Sawa? Kashasema aendi, kwa naomba umwache mdogo wangu, usinitesee mdogo wangu tafadhali. Unatakiwa kujua hapa ni kwenye biashara yangu. Kwa hizo fujo ambazo unataka kuniletea mimi sizihitaji.
Laiti ungekuwa unajua thamani ya biashara yako, usingekaa na mke wa mtu hapa.
Mi sitaki kwenda dada, mi sitaki kwenda. Mi sitaki kuondoka dada. Bwana dada, mi sitaki kwenda. Dada, mi sitaki kwenda mwenzio. Dada, mi sitaki kwenda mwenzio.
ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika.
Sasa nisikilize vizuri. Hiki ninachokizungumza hapa sitaki tena kukirudia. Endapo utanyanyua kwato zako kutoka hapa, nitakuja kuchemsha supu.
We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza.
Wifi, najua unaumia sana na inaumiza, ila kakaangu mimi hasikii, ila najua yatakwisha tu wifi yangu. Wanawake tumeumbiwa uvumilivu kwenye ndoa na mateso. Mimi mwenyewe nina ndoa yangu, lakini haikufikia kama wewe ulivyofikia, kukupiga mpaka kukupasua kiasi hiki. Japo tuna ugomvi kila siku, lakini haijafikia kama leo ilivyofikia kwako. Kwa hiyo nakuomba wifi yangu uwe tu mvumilivu, yatakwisha. Kwa sababu mtu mwenyewe yule haeleweki. Leo yupo hivi, kesho utashangaa anabadilika tu. Matatizo ndio hivyo yalivyo. Hata si kwenye ndoa yetu hivi hivyo tunagombana, tunanuniana, inafikia siku aka tunaongea, tunacheka, yale yote yanakuwa yamekwisha. Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu wifi yangu.
Si umeona mimi na Sungura tunavyogombana kwa sababu ya kwako wewe. Anaenda chooni hapa hatusalimiani, hanijui nimeamkaje na umwa haelewi. Kwa hiyo ninakuomba uwe mvumilivu. Wanaume ndivyo walivyo. Hata kakako hapa tunavyogombana, sio unaona, lakini tunayamaliza na hatufikii hivyo. Yaani Sungura haelewi, sijui bangi, sijui misigara anayovuta, sijui pombe ndio zinazomsumbua.
Kakako anajua nampenda. Na ni kweli nampenda sana. Leo hii amenisababisha mpaka mamangu ananisema kwa sababu yake. Kakangu ananisema kwa sababu yake. Kuna muda nawaza, naona afadhali ningekuwa shule yote asingenitokea. Bora ningekuwa nasoma kuliko kuikimbilia ndoa ambayo inanitesa kiasi hichi. Sungura kaniharibia maisha yangu. Hata kama nampenda, lakini hivi anavyonifanyia vituko vimezidi. Ananipiga, ananiumiza, yote kwa sababu ya upendo wangu kwake. Na ndio maana ananifanyia mimi hivi. Inaniuma sana hivi.
Ni kweli, lakini vumilia. Tuombe Mungu atabadilika tu.
Sawa. Sawa, nitavumilia.
Nisamehe sana kakaangu, naona nimekuweka kweli yani.
Basi unajua biashara.
Na huu ndo muda wenyewe. Bwana kaka, ndo kama nilivyokuambia. Jamaa amekuja hapa mkuku mkuku, amemchukua, ameondoka naye. Lakini Mayasa mwenyewe alikuwa hataki kabisa kuondoka. Na mimi nimeshindwa kufanya chochote kwa sababu kama unavyomjua yule jamaa ana fujo sana, ukizingatia ndio biashara ambayo naitegemea.
Sasa unajua tusipoangalia inaweza ikaleta cost baadaye. Ngoja mimi niende nikamfuate Mayasa. Nikamwangalia jamaa kama yupo au hayupo, nitajua cha kufanya huko. Sababu hii hali inapopelekea kuna vitu vitatokea baadaye vitakuja kuwa vikubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo ni bora kumuokoa mtoto mapema.
Fanya hivyo, tusipoangalia tutamkosa unajua.
We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia.
Hodi. Hodi.
Oh Mayasa, badilika.
Hivi hutaki kazi eh? Wewe mume wako yuko wapi?
Ametoka.
Hivi mdogo wangu, unajua haya mapenzi yatakuua wewe. Mimi nimekutafutia kazi, nimekupeleka ukafanye kazi kwa dada yako, lakini bado unaleta ujinga. Unaenda na mume wako mnaanza kubebana bebana pale. Wewe uone kama unamdhalilisha dada yako. Kwa nini mnaleta vituko kwenye ofisi za watu? Najua labda umebadilika, kumbe ni upuuzi mtupu. Eh? Mdogo wangu, haya mapenzi yatakuua. Umenielewa Mayasa? Haya mapenzi yatakuua. Wewe bado mtoto mdogo Mayasa. Kwa nini usirudi nyumbani ukatulia? Unakosa nini nyumbani? Unakuja kupigwa, unadhalilishwa, unapigwa ovyo ovyo. Mwanaume achagui pa kukupiga wapi, mbele za watu anakupiga.
Kaka, mume wangu nampenda sana, na bora tu nibaki hapa hapa nipige tu hivi hivi.
Sawa sawa, hiyo nzuri sana mama. Kumbe mume wako ni Karimu Mandonga eh? Kwa yale mandonga umeshayazoea, unapigwa kama ngoma, umeshazoea mwanangu. Mayasa, sasa nakwambia hivi, hutokuja kuniona nikirudi tena hapa nyumbani kwako, na wewe sikutaki tena nyumbani kwako. Utafia hapa na huyu ndo atajua wewe akuzike wapi. Mama yako ameshakukataa na mimi nakukataa, nimechoka.
Umegombana na ndugu, marafiki na majirani, we Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa.
Kwa sasa mimi sitoamua kitu, lakini hata mimi sifurahishwi na kile ambacho mdogo wangu anapitia. Nitatafuta tu namna ya kufanya, lakini inaniuma sana.
Ya, ni kweli, kwa sababu hata mimi pia hainiingii akilini kabisa mama. Ha? Kweli kuna mtu anaweza akavumilia maumivu? Yule mwanaume sio mwanaume sahihi, lakini kila siku ya Mungu anampiga, kila siku ya Mungu anampiga mdogo wangu, lakini mdogo wangu bado naye anang'ang'ania ndoa. Ukitaka kuzungumza naye hataki hata kutoka kwenye ile ndoa, sijui hata kapewa nini, kwa sababu mwanamke mwenye akili timamu hawezi kukubali vitu kama hivyo. Kila siku anapigwa, hawezi kukubali mwanamke yoyote. Mimi kuna jambo nalihisi, mama yule itakuwa kalogwa, yule mwanaume itakuwa kamloga yule, na kuna kitu kinaweza kikaja kikatokea, kuna kitu kinaweza kikaja kikatokea, tutakuja kumkumbuka binti yetu.
Kweli mwanangu, yaani katika vitu vinavyoniuma ili linaniuma sana. Mwanangu Mayasa hakuwa vile, alikuwa binti anayoelewa, hata shuleni walikuwa wanamsifia, lakini ghafla kabadilika, hataki shule, hasikii la mwosha la mkata sanda wala la mwazini, basi hata sielewi. Kila unachomweleza haelewi. Nahisi kuna tatizo, nahisi kuna tatizo. Sasa mwanangu, unachoongea mimi nahisi ni sahihi, yule bwana atakuwa kuna jambo kalifanya. Kwa hiyo mimi kama mzazi sitakubali hilo liendelee. Nitajua mimi nafanya nini ili kumrudisha mwanangu katika hali ya kawaida, ili niachieni mimi kama mzazi.
Ni kweli, yaani hilo mama umeongea kitu cha msingi sana, sawa, kwa sababu wewe ni mzazi, inatakiwa ujiongeze hata upande wa pili. Tunaweza tukawa tunakaa tunalaumu, kumbe ndugu yetu kalogwa. Unawajua walimwengu, si mnanielewa jamani? Kwa mama usilifumbie macho. Kuna mganga mmoja anaitwa Keklas, ni nyoko.
Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa, dada Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika. E Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa, dada Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache.
Mayasa, Mayasa, niandalie chakula.
Nilishindwa kupika kwa sababu ulikuwa hujaniachia chochote kwenye siku ya leo, na hata kama nikipika nakuonaga hata chakula hauli usiku, kwa hiyo nilishindwa kupika. Samehe mume wangu.
Hakuna umuhimu wowote wa mimi kuoa. Kama jana sikuweza kula, basi na leo ndo imekuwa kila siku mimi nisile, si ndio?
Hapana.
Kwa nini haujapika? Ndivyo ulivyofundwa nyumbani kwenu? Au Manywele ndo kakufundisha hivyo? Naongea na wewe, usinikalie kimya.
Yeah.
Yule Manywele ndivyo alivyokufundisha.
Yo, oh, oh. Ah. Mayasa, hey, Mayasa, Mayasa, oh. Mayasa, hey, Mayasa, Mayasa, oh. Umeacha shule Mayasa, Mayasa, oh. Umekimbilia Bwana Mayasa, Mayasa, oh. We Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, we Mayasa, yeah. Giza linazama, taswira inapotea. Umegombana na ndugu, marafiki na majirani.
Mimi bado ni mdogo sana na bado nahitaji msaada na nahitaji kusamehewa. Naomba unisaidie kiongozi, naomba unipe msaada wako.
We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa, dada Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika.